Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Nchi za Afrika Mashariki zaripoti maambukizi zaidi ya virusi vya corona. Serikali zaendelea kutoa amri kadhaa kuzuia maambukizi huku shughuli za kiuchumi zikiathirika zaidi. Shirika la Afya Duniani laonya nchi za Afrika huenda zikaathirika zaidi kutokana na maambukizi ya virusi vya corona, idadi ya maambukizi Afrika Kusini ikiongezeka kwa kasi sana. Hii ni Duniani Leo, nusu saa ya habari na makala maalum kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Karibu, mimi naitwa Kenneth Bwire. Tanzania imetangaza maambukizi zaidi ya virusi vya corona na kufikisha idadi ya watu 6 kufikia wakati tunaandaa ripoti hii. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Wizara ya Afya Tanzania, wagonjwa hao ni Watanzania wenye umri wa miaka 44, ambapo mmoja alisafiri kwenda nchi za Uswizi, Denmark na Ufaransa, huku mwingine taarifa zake zimesema alisafiri kwenda Afrika Kusini. Athari kutokana na hofu ya kuambukizwa virusi vya corona zimeanza kuonekana Tanzania, shughuli za biashara zikipungua na watu kukaa majumbani kwao ili kuepuka maambukizi. Shule na vyuo vimefungwa kwa siku 30 na serikali haijatangaza njia mbadala ya kufanikisha masomo kwa wanafunzi katika shule za umma. Shule binafsi zimetangaza kuanza mfumo wa elimu kupitia kwa mtandao. Sauti ya Amerika imezungumza na Zaida Mgala ambaye ni mtaalamu wa masuala ya elimu na mkurugenzi wa mradi wa Uwezo, na kumuuliza katika kipindi hiki watoto wakiwa nyumbani, wazazi na walezi wanaweza kuwasaidiaje watoto wao kimasomo?
Mzazi anachotakiwa kufanya ni kumshawishi mwanaye apate muda, atenge muda wa kujifunza na ampe nafasi akae aendelee kufanya homework. Lakini pia wawasaidie wanafunzi, kwa wazazi wale ambao wanaweza kuweza kupata online program. Kuna program za kuna mafunzo mbalimbali kulingana na masomo, historia, jiografia, kemia, masomo yote yako kwenye mtandao. Kwa mfano tuna shirika la Shule Direct. Wana utaratibu mzuri sana. Ukiingia kwenye platform yao, wanafunzi wa sekondari watapata masomo yote.
Wakati huo huo, Benki Kuu ya Tanzania imewataka wananchi kutumia zaidi njia za kielektroniki kufanya miamala badala ya kutumia noti na sarafu kama njia ya kujiepusha na maambukizi. Nchini Kenya, jiji la Nairobi limeanza kuchukua tahadhari zaidi dhidi ya maambukizi ya virusi vya corona, siku moja baada ya serikali kutangaza visa vingine vya maambukizi. Katikati mwa jiji la Nairobi, shughuli za kunyunyuzia dawa maeneo ya umma imeanza kama njia ya kuzuia maambukizi, hasa katika sehemu zilizo na idadi kubwa ya Wakenya. Shughuli hiyo pia zimeelekezwa katika kituo cha gari la moshi na kwa kituo ama kwa vituo vya mabasi ili kuzuia kuenea kwa virusi vya corona.
Sisi hatuwezi jua ni nani yako na viini, lakini tunataka kujaribu kuona kuwa hizo viini hazijaenezwa mahali popote, na ndio sababu tumetoa group kadhaa ya wafanyikazi wetu waende round, especially zaidi CBD, waangalie mahali pote imepigwa dawa.
Tunatumia inaitwa chlorine. Hiyo ndio tunafanya kazi naye, na tunatumia wakati hata kumetokea kitu kama plague ama mambo ingine, kama kuna ugonjwa mahali fulani, ndio tunatumia.
Wakazi wa mijini wametakiwa kutosafiri kuelekea mashambani baada ya idadi kubwa ya Wakenya kushuhudiwa wakisafiri wakati huu. Hata hivyo, kwa wanafunzi ambao wako nyumbani baada ya shule kufungwa, Wizara ya Elimu imesema mikakati ya kuhakikisha wanafunzi hao wanaendelea na masomo wakiwa nyumbani inaendelea. Masomo yataendelea kupitia redio na televisheni ili kuwafikia wanafunzi wote nchini. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Rais Felix Tshisekedi ameamrisha shule na vyuo kufungwa kwa muda wa mwezi mmoja ili kuzuia maambukizi ya virusi vya corona baada ya watu 14 kuthibitishwa kuambukizwa. Mwandishi wetu wa Goma, Austere Malivika, ametembelea baadhi ya shule na kuandaa ripoti ifuatayo.
Ni asubuhi saa za Goma, hali ya kuwa ya wasiwasi, watu wakiona wanafunzi wakirudi nyumbani baada ya viongozi wa shule kutekeleza maagizo ya Rais Felix Tshisekedi ambaye ameomba shule zote pamoja na university kufunga kwa mwezi mmoja. University kadhaa zilituma ujumbe wa SMS kwa wanafunzi wao ili wabaki nyumbani wasije tena shuleni. Ni kama hii shule ya Isesode katika mji wa Goma ambako tumekutana naye Jean Paul Kasereka, kiongozi wa university.
Sisi kama vile viongozi wa shule ya Isesod tulikamata mpango kusema ndiyo, inaonekana kwamba ni ugonjwa wa matata sana unawamaliza watu wengi duniani. Nasi tuliwaambia wanafunzi tangu siku ya leo wasije shuleni.
Barabara zote ni wanafunzi wakirudi nyumbani, nasi tunaendelea na safari hadi kufika kwenye university kuu ya mji wa Goma inayojulikana kama vile Unigoma. Hapa tunakutana naye Profesa Eme Butotima akirudi nyumbani.
Wanafunzi wako nje kwa kuwa leo wamesikia mwito wa rais wa nchi yetu Felix Tshisekedi mwenye amekusudia kwa ajili ya kuepuka kuambukiza maradhi ya coronavirus, na ndio maana na sisi kama walimu, kama vile viongozi wa masomo tumeambia wanafunzi warudi nyumbani mpaka wakati hiyo mesure itakuwa levée.
Rifa.
Fahamike kwamba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo sasa hivi imeorodhesha visa 14 katika mji wa Kinshasa, huku rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo akisema kwamba shughuli zote za shule, university na shughuli za kiprimari zote zitasimamishwa na kukataza watu zaidi ya 10 kukusanyika pamoja.
Bei za hisa katika masoko ya dunia zimeendelea kushuka licha ya juhudi za serikali mbalimbali kutangaza mipango ya kuokoa uchumi. Huko Ulaya, wawekezaji hawakuridhika na uamuzi wa Benki Kuu ya Ulaya ECB kupendekeza dola bilioni 800 kusaidia kufufua uchumi. Wafanya biashara wana wasiwasi mkubwa kwamba dunia inaelekea katika janga kubwa la kiuchumi linalosababishwa na COVID-19. Maafisa wa ECB wanasema msaada huo wenye lengo la kusaidia masoko ya hisa ni ya muda na utasitishwa mara janga litakamilika. Biashara katika masoko ya Asia awali asubuhi ya leo yalipanda, lakini kushuka baadaye pale wafanya biashara kuona kwamba kutakuwa na miezi kadhaa ya matatizo ya kiuchumi kote duniani pale nchi zaidi zinatangaza kuwepo na watu wanaoambukizwa na virusi vya corona. Idara ya kimataifa kwa ajili ya haki za binadamu ISHR imewasilisha mashtaka dhidi ya Burundi mbele ya Baraza la Haki za Binadamu la Umoja Mataifa mjini Geneva leo Alhamisi. ISHR inadai kwamba mawakili na wanaharakati wanaoshirikiana na uchunguzi wa Umoja Mataifa juu ya haki za binadamu nchini humo wanaadhibiwa na kuteswa. Mashtaka yanaeleza kwamba uamuzi wa serikali ya Burundi kuwapiga marufuku na kuwasitisha kazi mawakili wane ni ulipizaji kisasi kutokana na kwamba mawakili walishiriki katika uchunguzi wa 2016 wa Umoja wa Mataifa dhidi ya mateso CAT, jopo linalotathmini mateso na ukiukaji wa haki za binadamu mara kwa mara katika nchi mbalimbali duniani. Umoja wa Mataifa na mataifa 9 yametoa wito hii leo kwa pande zinazopigana nchini Libya kusitisha mara moja uhasama baina yao na kuwaruhusu maafisa wa afya kufanya kazi za kupambana na janga jipya la virusi vya corona. Katika taarifa ya pamoja, mabalozi wa Algeria, Marekani, Ujerumani, Uholanzi pamoja na Umoja wa Ulaya na Marekani huko Libya wametoa wito kwa pande zinazogombana kutangaza mara moja usitishaji mapigano kwa ajili ya huduma za binadamu. Wametaka pande zote kutangaza usitishaji wa uhasama ili kuruhusu maafisa kukabiliana na changamoto za kiafya kutokana na COVID-19. Ofisi ya Umoja wa Mataifa nchini Libya imeungana pia na wito huo pamoja na Misri na Umoja wa Ufalme wa Kiarabu, ikiwahimiza wa Libya kote kuungana pamoja mara moja kabla hali ya mambo kuwa mbaya zaidi. Idadi kubwa ya wafanyakazi wa Marekani ghafla wamepoteza ajira zao baada ya makampuni, viwanda, biashara na shule kufungwa kutokana na mlipuko wa COVID-19.
Wataalamu wa uchumi wanasema huenda nchi tayari iko katika hali ya uchumi uliodumaa na ukosefu wa ajira unaweza kuongezeka kufikia 20% kufuatana na baadhi ya utabiri. Wafanya biashara wengi wanasema wamelazimishwa kufunga biashara zao wiki hii, na hivyo wafanyakazi wao watajaribu kutafuta msaada kutoka serikali ambao wanapewa watu wasiokuwa na kazi. Bunge la Marekani limeidhinisha mpango wiki hii ambao una lengo la kuwasaidia Wamarekani na sekta za biashara. Ugonjwa ukiendelea kusambaa, shirika la afya duniani linasema watu ambao wana dalili za wastani wanapona baada ya wiki 2 na wale wanaumwa sana wanaweza kupata afueni baada ya wiki 3.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani ameonya kwamba nchi za Afrika zinastahili kujiandaa kwa hali mbaya sana kutokana na mlipuko wa virusi vya korona, wakati virusi hivyo vinaendelea kusambaa barani humo. Afrika Kusini imeripoti visa vingi vya maambukizi barani Afrika, idadi ya watu waliothibitishwa kuambukizwa ikifikia 116 katika muda wa siku mbili. Japo mlipuko wa virusi vya korona ndio umeanza kuripotiwa Afrika, wataalamu wa afya wameonya kwamba nchi za Afrika hazina uwezo wa kukabiliana na maambukizi ya virusi hivyo.
We have to prepare for the worst. In other countries, we have seen how the virus actually accelerates at.
Tunastahili kujipanga kwa hali mbaya katika nchi nyingine. Tumeona jinsi virusi vinavyosambaa kwa haraka. Kwa hivyo ushauri mzuri kwa nchi za Afrika ni kujitayarisha kwa uwezekano mkubwa wa kutokea hali mbaya zaidi. Tunastahili kuwa tunafanya vipimo kila mara, kila mahali. Tunastahili kuwa tunawatenga wagonjwa na kuepuka mikusanyiko ya watu. Itasaidia sana tukifanya hivyo.
Tedros Adhanom amesema shirika la afya duniani WHO limeanza kufanya majaribio kutafuta tiba kupunguza maambukizi na vifo kutokana na corona. Amesema nchi kama Argentina, Bahrain, Canada, Ufaransa, Iran, Afrika Kusini na Spain zitashiriki katika kufanya majaribio dawa hizo. Idadi ya watu wanaoambukizwa virusi vya korona nchini Marekani inaendelea kuongezeka kila siku, wasiwasi ukiongezeka zaidi, huku maafisa wa afya na wanasiasa wakiendelea kutafuta mbinu za kuzuia maambukizi zaidi. Juhudi kubwa zinafanywa kuhakikisha kwamba kuna vitanda vya kutosha kuwalaza wagonjwa wa virusi hivyo, huku hatua zikichukuliwa kunusuru uchumi dhidi ya kuporomoka. Idadi ya vifo inakaribia watu 150, huku uongozi katika majimbo kadhaa ukiamuru shughuli kufungwa kabisa na watu kukaa majumbani kwao. Wafanyakazi katika hospitali wanalazimika kujitengenezea vitambaa maalum vya kujifunika usoni na kuvitumia mara zaidi ya mbili kutokana na uhaba. Wauguzi wanaendelea kuwahimiza watu kutokaribiana. Jumatano ilikuwa siku mbaya zaidi, maambukizi kadhaa yakiripotiwa na kufikisha idadi ya watu walioambukizwa virusi vya korona nchini Marekani kuwa zaidi ya watu 2300. Maafisa wa afya wanasema vipimo zaidi vinaendelea kutolewa. Huku serikali kuu ikipitia hali ngumu kukabiliana na virusi hivyo, serikali za majimbo zinaendelea kutoa masharti kwa raia kuzuia maambukizi zaidi. Mlipuko wa korona pia umeathiri uchumi. Baraza la Senate limepitisha mpango maalum wa kifedha ambao pia utahakikisha kwamba wafanyakazi wanalipwa kwa kuchukua likizo ya dharura pamoja na kugharamia hatua za kuimarisha vipimo.
Is any member in the chamber wishing to vote? Under the previous order, the motion to reconsider is considered made and laid upon the table.
Mswada huo umesainiwa na Rais Donald Trump. Ubalozi wa Marekani nchini Ethiopia umeonya kwamba wageni wanaoishi Ethiopia wanashambuliwa katika miji kadhaa nchini humo wakishutumiwa kwamba wameambukizwa virusi vya korona. Taarifa iliyotolewa kwenye wavuti wa ubalozi huo unasema maafisa wa ubalozi wanaendelea kupata ripoti za mashambulizi dhidi ya raia wa kigeni tangu kisa cha kwanza cha maambukizi ya virusi vya korona kiliporipotiwa nchini humo. Ethiopia ni nchi ya pili yenye idadi kubwa ya watu Afrika. Ethiopia imeripoti visa 6 vya maambukizi ya korona. Kisa cha kwanza kilikuwa raia wa Japan aliyeingia nchini humo akitokea Burkina Faso, Afrika Magharibi.
Nakamilisha awamu ya kwanza ya Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Napisha matangazo kwa muda mfupi tu, tunaporejea tutakuwa na matangazo katika sehemu ya pili. Hii ni Sauti ya Amerika. Unaendelea kutazama Duniani Leo, matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Karibu katika sehemu ya pili. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Idadi kubwa ya wahamiaji na wakimbizi wanaotorokea nchini Libya wakiwa na matumaini ya kuingia Ulaya kupitia bahari ya Mediterania wamekwama nchini humo wakiwa hawana kazi na baadhi kuzuiliwa. Makundi ya wapiganaji pia yamewateka nyara baadhi ya wahamiaji hao na kutaka kulipwa pesa kutoka kwa familia zao ndipo waachiliwe huru. Harrison Kamau anaripoti kamili.
Kila siku wahamiaji kutoka nchi za Afrika hukusanyika kando ya barabara katika mji mkuu wa Libya, Tripoli, wakiwa na matumaini ya kupata kazi za kibarua. Miongoni mwao ni Ibrahim mwenye umri wa miaka 48. Baada ya kusafiri karibu kilomita 1000 kutoka nchini mwake Niger, Ibrahim ni miongoni mwa maelfu ya wahamiaji nchini Libya ambao ni moja nchi zenye idadi kubwa zaidi ya wahamiaji duniani.
Devant la route, les gens viennent nous prendre pour travailler.
Huwa tunasimama kando ya barabara tukisubiri gari kutuchukua kutafuta kazi.
On s'en va travailler, payer et puis ils reviennent.
Tunapopata kazi tunafanya na kulipwa, halafu tunarejeshwa.
Voilà, et nous ramène. Mais souvent, on gagne quelques problèmes.
Wakati mwingine tunapata shida ya kufanya kazi na hatulipwi.
Sawa na ilivyo kwa wahamiaji wenzake, Ibrahim alifika Libya mwaka uliopita na kutekwa nyara na makundi ya wapiganaji yaliyomwachilia huru baada ya kulipa pesa.
En venant, il y a les gens
Unapofika hapa unaweza kutekwa nyara na makundi ya watu unapowasili na kushikiliwa hadi familia yako itakapowapatia pesa, ndipo wakuachie huru.
obligés de garde. Là.
Kwa mujibu wa shirika la wahamiaji la Umoja wa Mataifa UNHCR, karibu wahamiaji 663,000 wamekwama katika nchi hiyo inayokumbwa na vita, wahamiaji 5,000 wakiwa wametekwa nyara na makundi ya wapiganaji. Wahamiaji na wakimbizi wameripoti kunyanyaswa na wengine wengi kuwekwa sehemu moja ndogo zinazofanana na magereza. Idadi kubwa ya watu wanaotoroka vita na umaskini Afrika hukimbilia nchini Libya wakiwa na matumaini ya kufika Ulaya kupitia bahari ya Mediterranean ambayo safari yake ni hatari kabisa. Shirika la kimataifa kuhusu wakimbizi IOM limeripoti wiki iliyopita kwamba watu wasiopungua 20,000 wakiwemo wanaume, wanawake na watoto wamekufa maji wakiwa safarini katika bahari ya Mediterranean kutoka Libya kuelekea Ulaya tangu mwaka wa 2014. Mara nyingi walinzi wa pwani ya Libya huwakamata wahamiaji hao wanaotumia boti za mpira na kuwarejesha Libya wanakozuiliwa katika vituo maalum. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Takriban wakimbizi milioni 1 wanaoishi katika kambi ya Cox's Bazar nchini Rohingya hawana habari kuhusu maambukizi ya virusi vya korona kutokana na ukosefu wa internet wala njia mwafaka za mawasiliano. Maafisa katika kambi hiyo wanajaribu kueneza elimu kuhusu virusi vya korona na njia ya kuzuia maambukizi. Mwandishi wa Sauti Amerika Mwazem Shakil Hossein ameandika ripoti ifuatayo inayosomwa na Mkamiti Kibayasi.
Wakati dunia inakabiliana na virusi vya korona, maisha katika kambi ya Cox's Bazar huko Rohingya bado ni tete. Chanzo bora cha mawasiliano kwa takriban wa Rohingya milioni 1 wanaoishi katika kambi hii ni maelezo ya mdomo, na neno kuhusu mlipuko wa virusi vya korona taratibu linasambaa miongoni mwa wakazi kwenye kambi hiyo.
Nimesahau jina ya virusi hivyo. Nilisikia kwamba virusi hivyo vimesambaa katika nchi tofauti na watu wanakufa. Hivyo tunatakiwa kuosha mikono yetu.
Huku kukiwa hakuna tangazo rasmi au taarifa mwafaka iliyotolewa, wakazi wanaachwa na hisia zenye hofu.
Nimesikia kwamba kama mtu mmoja anapata virusi hivi, mikono na miguu yao itakuwa haifanyi vizuri kazi, na kama mate yamemrukia mdomoni, mtu huyo aliyeathirika ataanza kubweka kama mbwa.
Wataalamu wa afya katika eneo wanasema kitendo cha wakazi kutokuwa na uwezo wa kutoka au kuingia kwenye kambi inamaanisha kwamba kwa muda huu eneo zima lipo kwenye karantini kwa muda usiojulikana. Maafisa wanaofuatilia kwa karibu sana wageni. Wataalamu wa afya katika eneo wanasema kitendo cha wakazi kutokuwa na uwezo wa kutoka au kuingia kwenye kambi inamaanisha kwamba kwa muda huu eneo zima lipo kwenye karantini kwa muda usiojulikana. Maafisa wanawafuatilia kwa karibu sana wageni. Huyu hapa Dr. Saiful Islam.
ওদের ভিতর যারা একটু
Kutokuwa na taarifa sahihi wakati mwingine kunasambaza uzushi wa uongo ndani ya kambi ya Rohingya. Tunaongeza mwamko kupitia baadhi ya Warohingya walioelimika ndani ya kambi hiyo.
Bado hatuna kesi yoyote iliyothibitishwa katika eneo. Kesi za virusi vya korona zinakuja na wageni kutoka mataifa mengine. Hivyo basi hakuna uwezekano kwa mwana Rohingya yoyote kuambukizwa na virusi vya korona hivi sasa.
Maafisa pia wanawaomba wafanyakazi wa huduma za afya kujichunguza wenyewe hali za afya zao. Usilete wafanyakazi wa kigeni kutoka nje ya nchi, na programu za kuwaelimisha wa Rohingya zinaendelea. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Serikali ya Ireland imepanga kupiga marufuku matumizi ya sigara zenye madini ya menthol sawa na tumbaku, ikiwa ni sehemu ya hatua iliyochukuliwa na nchi za Ulaya ili kuwanusuru vijana na matatizo ya kiafya. Japo hatua hiyo imepongezwa na makundi yanayopinga matumizi ya sigara na tumbaku, baadhi ya watumiaji wa bidhaa hizo wanasema huenda isikidhi malengo na matarajio. Khadija Riami anaripoti kamili.
Wavutaji wa tumbaku nchini Ireland wanakabiliwa na masharti kadhaa yenye lengo la kukomesha uraibu huo. Sigara zenye madini ya menthol sawa na tumbaku za aina nyingine za sigara zinazotumiwa sana na vijana zitapigwa marufuku kuanzia Mei 20 mwaka huu. Marufuku hiyo ni sehemu ya mpango wa miaka 4 ya kuondoa kabisa matumizi ya tumbaku kulingana na mkataba wa Umoja wa Ulaya uliofikiwa Mei 2014 na kuanza kutumika katika nchi zote za Ulaya Mei 20 mwaka 2016. Profesa De Cox ni mwenyekiti wa kamati ya sera kuhusu tumbaku katika chuo cha madaktari nchini Ireland.
There's been good research which demonstrates that young people
Kumekuwepo na utafiti mzuri unaobainisha kwamba vijana wanavutiwa sana na dawa ya methanol katika kuvuta sigara kwa sababu wanahisi kwamba sigara zenye madini hayo hazina kero kwa mvutaji. Hii huwafanya kuzivuta sana. Kampuni za kutengeneza sigara vilevile zinawalenga wanawake na bidhaa zao. Tunahisi kwamba nao wanastahili kupigwa marufuku kuzitumia. Tunaunga mkono hatua ya serikali kwa hatua hii.
decision to take this legislation forward.
Anaunga mkono hatua ya kupiga marufuku kwa sababu madini ya menthol yanafanya kuanza kuvuta sigara kuwa rahisi sana. Kufikia sasa tumbaku inayofungwa kwa kiwango kidogo imepigwa marufuku kote Ulaya na pakiti za sigara zenye sigara 10. Matangazo ya sigara na tumbaku vile vile yamepigwa marufuku na hakuna kuuzwa sigara katika sehemu za wazi. Vile vile pakiti za sigara hazina michoro ya kutangaza wala maandishi yoyote kando na onyo la uvutaji wa sigara kudhuru afya ya mvutaji. Tume ya Umoja wa Ulaya imesema ina matumaini kwamba hatua hiyo itapunguza idadi ya vijana wanaovuta sigara kwa kiasi cha watu milioni 2.4 kote Ulaya. Lakini baadhi ya wanaovuta sigara kama David Mahon, hatua ya kupiga marufuku sigara zenye madini ya menthol huenda ikaleta madhara mbadala.
I smoke menthol occasionally, as I say, and it's for me, if I smoke menthol, I smoke less cigarettes, simply because it leaves a taste in your mouth.
Huwa navuta menthol mara moja moja, na ninapovuta menthol sivuti sigara sana, kwa sababu inawacha ladha fulani mdomoni ambayo inapunguza hamu ya chakula, kahawa au hata soda ikilinganishwa na sigara.
And that for me is not conducive with a meal or a coffee or a Coke or whatever, whereas a normal cigarette.
Kwangu ladha ya menthol hunipunguzia hamu ya kuvuta.
Sigara za menthol zimewekwa ladha ya madini ya menthol inayosisimua misuli na kupunguza joto mwilini.
Menthol hulainisha mirija ya hewa mwilini ikilinganishwa na tumbaku na hivyo kufanya iwe rahisi sana kwa vijana kuivuta kulingana na wakosoaji. Baadhi ya utafiti unaonyesha kwamba menthol inaweza kuongeza madini ya nicotine katika damu na hivyo hufanya vigumu sana kwa vijana kuachana nayo ikilinganishwa na sigara za kawaida. John Malo ni msemaji wa shirika la Forest Iron linalodhaminiwa na sekta ya tumbaku na kupiga kampeni dhidi ya kudhibiti tumbaku. Anasema marufuku ya menthol itapelekea kuongezeka kwa biashara ya magendo ya uuzaji sigara na hivyo haitasaidia katika kupunguza uvutaji sigara. Khadija Riami, VOA, Washington.
That's what he said. And that's what he wants.
Mchekeshaji maarufu nchini Marekani Steve Harvey anatarajiwa kukutana na msanii wa Kenya Collins Omondi aliyechora picha yake. Kazi ya msanii huyu imefufua matumaini ya wasanii wengine wa Kenya ambao mara nyingi hujihisi kwamba hawatambuliki. Omondi alikuwa na lengo moja tu, nalo ni kwamba picha aliyoichora mchekeshaji maarufu Steve Harvey imfikie.
Sikutarajia, lakini nilikuwa na hope. Nilikuwa na hopes, nilikuwa naomba sana. Na nashukuru Mungu Wakenya waliweza kusaidia kufanya iende viral.
Kupitia mtandao wa Twitter, Harvey alielezea nia yake ya kukutana na Collins. Hii sio mara ya kwanza kwa Collins kugonga vichwa vya habari kutokana na usanii wake. Aliwahi kumchora Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta akiwa na sare ya kijeshi na kupata mwaliko katika ikulu ya rais jijini Nairobi. Hali kadhalika amewahi kuchora picha za watu wengine mashuhuri nchini Kenya na kwingineko duniani.
Niliamua kufanya inspirational figures this year, mwaka huu, kama Tyler Perry, Steve Harvey na wengine. Nilikuwa nimeanza na Tyler Perry nikapost. Pia ilikuwa imepata ilikuwa imeapproachiwa vizuri na Wakenya.
Msanii huyu amewavutia watu wengi kutokana na kazi yake sio tu kwenye mtandao wa kijamii bali pia katika taasisi nyingi. Usanii wake hususan unaowalenga watu mashuhuri umetoa taswira kuwa bado kuna talanta katika bara la Afrika na talanta hizo zinaweza kuwafungulia wasanii milango mbalimbali.
Nilipata msukumo ya kumchora kwa sababu yeye ni mtu inspirational sana kwangu na nilianza kumfollow kutoka kitambo sana.
Steve Harvey amesema angependa kukutana naye wakati wa ziara yake barani Afrika, na Collins amesema iwapo watakutana, anatumai kwamba atapata uungwaji mkono wa kujenga kituo kikubwa cha usanii ili kutoa mafunzo kwa walio na talanta kama njia mojawapo ya kuboresha kazi yao na kutoa nafasi kwa vijana, hasa wakati huu ambapo kuna ukosefu mkubwa wa nafasi za ajira kwa vijana nchini Kenya.
Napanga kuwa na art gallery kubwa hapa Kenya, ile iko respectable and ile inaweza mentor student, I mean, mentor young artists na inaweza pia kusaidia kupatia biashara vijana na ku reduce the rate of unemployment.
Kwa sasa Collins anasubiri kwa hamu kukutana na mchekeshaji Steve Harvey. Nimekutana na msanii Collins Omondi ambaye ni maarufu sana hapa nchini Kenya baada ya kumchora mchekeshaji wa Marekani Steve Harvey, picha ambayo ilimzolea hisia na mapenzi kutoka kwa Wakenya, na sio tu katika taifa hili bali pia alipata kongole kutoka kwa wengine kutoka mataifa mengine. Kwa muda wa dakika 25, hii hapa kazi yake. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Nam, kwa taarifa hiyo tunakamilisha Duniani Leo kwa leo. Hadi kesho panapo majaliwa, niruhusu nikutakie usiku mtulivu. Mimi naitwa Kenneth Bwire.